Hello, mambo vipi mpenzi, natumai unaendelea salama. Karibu sana kwenye video ya siku ya leo. Siku ya leo pia nakuonyesha mtindo mwingine mrahisi sana wa kustyle nywele yako, na huu mtindo ni mtindo ambao tumestyle kwenye video ya awali. Kama hujaitazama hiyo video, nakuomba ukaweze kuenda kuitazama. Kwa hivyo leo tunastyle mtindo mwingine kwa ajili ya kuondoka. Mimi naenda kazini jamani, na unajua jukumu langu bwana ni kuhakikisha kwamba nakuonyesha mitindo mirahisi miepesi kwa wewe ambaye ni mpya katika utunzaji na kulinda nywele zako za kiasili. Kwa hivyo kama kawaida tunaanza kwa kunyunyuzia maji ili tukaweze kutia unyevu kwenye nywele zetu. Usije ukafanya chochote ukastyle nywele bila kutia unyevu. Kwa hivyo pia nina spray hii hapa na nilishaonesha hata kwenye video ya awali. Kwa hivyo tuna spray alafu tutaanza kustyle. Jamani, kama unatazama video hii kwenye mtandao wa YouTube, na kuomba ukaweze kubofya kitufe kimeandikwa subscribe, kulike video na kukomenti na kushare na watu wengine. Ukilike video yangu na kukomenti, inasaidia sana katika video yangu kuweza kupendekezwa kwa watu wengine. Sawa sawa. Na kama unanitazama kwenye mtandao wa TikTok jamani, fanya hivyo hivyo. Kwa hivyo pia tunapaka hiyo leave-in conditioner inaitwa Mega Growth, imeandikwa kwamba inazuia ukatikaji wa nywele na split ends. Kwa hivyo tunapaka hiyo pia kuhakikisha kwamba nywele yangu ipo laini, yani inapata unyevu wa kutosha, ili wakati ninapo style nywele zisije zikafanya nini, zikanyofoka. Kwa hivyo najaribu hapa kugawa mstari, lakini mimi sikwangi mzuri sana katika ugawaji wa mistari jamani. Na ilikuwa inanisumbua sana, nikaamua kwamba wacha nikaweze kwenda tu off camera, alafu nikaweze kutenganisha nywele, alafu nije hapa. Kwa hivyo unaweza kutenganisha nywele yako kwa namna hiyo, namna ambavyo unaona, alafu tunatumia hiyo gel kidogo, alafu hivyo yani rahisi namna hiyo jamani. Mimi hapa sikuletei vitu complicated, vitu sophisticated, hapana. Mimi nakuletea vitu ambavyo itakuwa rahisi wewe kufanya nini, kuweza kustyle nywele yako. Kwa hivyo tunafunga nywele namna hiyo. Sasa jamani, kama unanitazama kwenye mtandao wa TikTok, nakuomba ukaweze kubofya pale juu kwenye alama ya jumulisha unifate, uteremke like, uteremke comment, uteremke favorite na uteremke ukaweze uweze kushare na watu wengine. Sawa sawa. Na kama kuna swali unaweza lipakia pale kwenye comment section. Sawa sawa. Alafu baada ya kubana inakaa namna hiyo kule nyuma. Unaona ni rahisi sana jamani, na ni mtindo ambao yani hauleti pressure kwenye nywele zako, na ni rahisi kama wewe unaondoka unaenda kazi, unaenda sehemu yoyote ile, hawezi chelewa, unaona. Kwa hivyo pia hizi nywele za mbele pia ninajaribu kujaribu kuchambua kwa kutumia mikono yangu jinsi ambavyo umeona. Yani mimi sichani nywele, sina mazoea ya kuchana nywele. Kwa hivyo unaona sasa nimejaribu kutenganisha vizuri na mikono na vidole, lakini imeweza kutokea tu vizuri. Alafu sasa hapa tunasuka flat twist. Flat twist, jinsi ya kusuka flat twist nimesha pakia hapa video. Sijui nimepakia video kama 2 au 3. Kwa hivyo kama unataka kujua jinsi ya flat twist, nimeweza kupakia video hapa. Kwa hivyo unaweza kujifunza namna ambavyo unaweza kuflat twist. Sio kitu ambacho kwamba itakuwa ni vigumu, ni rahisi tu jamani, ukifuata tu hatua ambazo nitakuwa nakueleza pale kwenye video itakuwa rahisi jamani. Kwa hivyo mtindo wenyewe unatokea namna hiyo. Tunasuka flat twist ule upande mwingine tumemaliza, alafu tunasuka huu upande mwingine. Kwa hivyo mtindo wenyewe ni hivyo, ni rahisi sana jamani. Naomba ukaweze kunijulisha pale kwenye comment section kama huu mtindo ambao nakufunza sasa hivi na kuonesha. Je, wewe umewahi kujaribu, umewahi kusuka kwenye nywele yako au unaenda kujaribu pia? Kwa hivyo mimi nilikuwa nimesuka braids kwa nywele yangu. Kwa hivyo hii nywele hata sijaiosha bwana. Sasa baada ya kumaliza kustyle nywele yangu inakaa namna hiyo hivyo. Sasa hapa tunataka Kuweka hereni, alafu tutakuwa tumemaliza, tunaondoka tunaenda kazini jamani. Hehe. Alafu pia nataka kuweka vile vidude hapo. Vinunua ni vya nywele, kwa hivyo naweka hivyo namna hiyo. Nitakuwa nimemaliza jamani. Mambo ni rahisi na chap chap jinsi ambavyo unaona sasa hivi kwenye hii video. Sawa sawa. Let me know what you think about this video in a comment section. Ehe. Hivyo hivyo tu utakuwa umemaliza, unaondoka, umedamshi, unaenda wapi? Unaenda kazini. Asanteni sana kwa kutazama video yangu jamani. Kutoka mwanzo hadi mwisho hapa nasema asante. Kwa hivyo mimi hapa ninawapenda sana na ninawaaga, nasema kwamba tuonane katika video ijayo jamani. Sawa sawa. Kwa heri.